Clip hapa nimeiona bana, Nyanda unacheza pale roundabout ya samaki kwenye ile samaki.
Kwenye roundabout ya samaki.
Mm.
Ile hiyo ilikuwa ni siku ambayo akaunti zangu zilirudi.
Ah, okay.
Zilikuwa hazipo.
Zilienda wapi?
Zilihakiwa.
Mhm.
Zilihakiwa. Ya, hiyo ni siku ambayo akaunti zangu zilirudi zote.
Ukaona ukasherekee pale.
Kaona nikasherekee pale kwenye samaki la Mwanza.
Kwa nini? Kwa nini pale?
Kwa sababu pale ndo Mwanza.
Ndo by the way, Nyanda kabla Nyanda sasa hivi akitokea sehemu yoyote kuna namna kila mtu anakujua, asilimia kubwa umaarufu. Hasa faida zake ziko wapi sasa hivi? Faida ya wewe kuwa hapo ulipo sasa hivi Nyanda huyu.
Faida za hapa mimi nilipo, cha kwanza ni heshima.
Mm. Mm.
Ya, cha kwanza ni heshima na uwezo mimi wa kuingia popote.
Mm.
Hata kama sina kibali.
Mm.
Hata kama sina kibali na uwezo wa kuingia sehemu yoyote.
Sehemu yoyote.
Lakini pia mimi kila mwisho wa mwezi ninapokea kama mfanyakazi wa serikali.
Mm.
Tofauti na zamani ambavyo ilivyokuwa. Ilikuwa hadi nilime, ukishalima au hadi uuze ng'ombe ndio upate pesa.
Mm.
Lakini kwa sasa hivi ninapokea pesa kama mfanyakazi wa serikali. Kila mwisho wa mwezi lazima ni
Kupitia chanzo kipi hasa?
content kwenye content
YouTube,
YouTube na Facebook. Lakini pia na kwenye matangazo yenyewe japokuwa
Mm.
kwenye ubalozi wa makampuni ya
Mm-hmm.
napokea kwenye upande wa mitandao, napokea kwenye upande wa makampuni, napokea kwenye upande wa matangazo ya kawaida.
Mm-hmm.
Hawezi ukaisha mwezi sijapiga tangazo, na kila mwezi nina uhakika wa kutoa pesa kupitia mitandao ya.
Mm. Sasa hivi tunaona Mheshimiwa Waziri mwenye dhamana, Mheshimiwa Paul Makonda anakuja kuzungumza na content creator Mwanza. Sasa kuna baadhi ya wazazi au walezi au vijana wanaamini kama content hailipi. Wewe unaweza ukawa ni mfano namna ambavyo imebadilisha maisha yako. Sio tu kwenda shamba sasa hivi Nyanda anapata pesa. Ni kama kiasi gani hivi kwa mwezi ambacho kupitia content Nyanda ananufaika nacho?
Kifano nikipambana
Mm.
kabisa niko busy na content.
Mm.
Yaani ni milioni 6 ya kila mwisho wa mwezi.
Milioni 6 kila mwisho wa mwezi. Kwa content inamlipa sasa hivi Nyanda.
Ya content inalipa.
Okay.
Hapo wanazungumzia kwenye upande wa digital, ambao kwenye upande wa kama Facebook ama YouTube, sizungumzii matangazo, sizungumzii uambassador.
Mm.
Hapo nazungumzia pesa ambazo ni za kupambania mtandaoni, ya kwenye maudhui.
Ambassador. Mm. Katika umaarufu kuna faida na hasara. Kitu gani ambacho kimewahi kukatisha tamaa kwenye nafasi hii ulionayo Nyanda?
Kitu ambacho kishai kunikatisha tamaa,
Mm. Kudharauliwa, kuchukuliwa poa.
kudharauliwa ilikuwa ni zamani kipindi mimi najitafuta.
Mm.
Nishakawahi kukata tamaa kipindi ndo naanza.
Mm.
Ndo naanza nishawahi kukataga tamaa. Baada kabisa ya sanaa kukolea, familia yangu wakawa wananizuia hicho kitu, wakawa wanasema eti nawadhalilisha kutokana na jinsi ambavyo nilivyo.
Mm. Mm.
Hapo ni sanaa haijaanza kunilipa.
Mm.
Nilitaka kukata tamaa. Nilipotaka kukata tamaa ndo nikapigiwaga simu na Ardhi Mtaji ya dili ya kutangaza tangazo la viwanja.
Mm. Mm.
Ndo nikajua kumbe kwenye upande wa mitandao pia kuna hela kupitia matangazo.
Mm.
Mimi nilikuwa sijui kama matangazo, mimi nilikuwa sijui maana ya matangazo kwanza.
Mm. Mm.
Aliponipigia nikamwambia nini maana, yani tangazo, yani nafanyaje yani?
Mm, okay.
Ya tangazo nafanyaje? Ndio akawa ananionyesha tangazo, unatangaza hivyo, unatangaza hivyo, naongelea biashara yangu hivyo. Na baada ya kunitumia zile hela sikuamini, mimi nikajua ila huyu kuna mtu ataziomba. Sikuzitumia kama wiki hivi. Nasikilizia.
Kama ya kiasi baadaye alizimtaja akamwambia nirudishie.
Kama labda hizo hela zitaombwa. Maana ya sikuamini kwenye kile kitu ambacho mwenyewe binafsi mimi nilikuwa naamini labda mitandao, kifano kipindi kile nilikuwa na TikTok peke yake.
Mm. Mm.
Nilikuwa na TikTok peke yake. TikTok hailipi moja kwa moja.
Mm.
Inalipa kwa njia ya live. Live ilikuwa sijui kuingia.
Mm.
Ya, nilikuwa tu na jina, hasa nikikata viuno vile, yani nyumbani nasema yani wewe unatuzalilisha kabisa.
Kwanza ulikuwa sio wa hivyo, umekuwaje? Hadi wafugaji washawahi kuniita, wakanikalisha kikao, wakaniambia bana, wewe kile kipindi yani kile kipindi cha zamani na sasa hivi ni tofauti. Unaenda kupotea. Sisi kama kaka zako tunakushauri hebu achana na hivi mambo ya kukata mauno na tuaibisha.
Ya kukata mauno. Lakini leo hii mauno yanakuingizia karibia milioni
milioni 6 kila mwisho wa mwezi.
Mauno ya Nyanda.
Mauno ya Nyanda.
Kupitia mauno bana, Nyanda anaingiza karibia milioni 6.
Ya.
Ah, okay. Kiu yako ya kila ambacho ulikuwa unakihitaji kwenye kutengeneza maudhui mtandaoni, kiu yako umeshaifikia safari yako au bado?
Bado. Kwa sasa hivi bado, baada ya kujua sanaa bado. Bado.
Nyanda natamani kufikia wapi labda? Yaani tumuone labda akifanya content za namna gani hasa?
Mimi
Kwa sababu kuna wakati umri utaenda Nyanda, mauno yatagoma.
hamna, si sanaa na vitu, mimi nafanya vitu vingi, sio tu mauno. Pia nafanya pia content za kuongea na mambo mengine. Lakini mimi tamaa yangu kubwa siku moja nifanye season ambazo ni kubwa kiasi kwamba ikitoka na mjue mshikaji hapa akatengeneza ubunifu mkubwa.
Kama anavyofanya Steve.
Ya, kama anavyofanya Steve au na zaidi ya Steve. Ya.
Umewahi kutaka kujaribu kuwatafuta wanaofanya hivyo ili ujue wamefanya fanya vipi?
Ya, na nipo sasa hivi kwenye process hizo. Nipo kwenye process hiyo, kuna story ambayo nimeiandika. Imeniomba milioni 15. Ndio nipo kwenye maandalizi ya kuifanya hiyo story ya.
Okay. Nyanda huwa anajisikiaje akisikia Wasukuma wanazungumza vibaya, mfano shamba na nini na kadhalika?
Ilikuwa ni zamani. Ilikuwa ni zamani kipindi mimi sijawa maarufu. Kipindi mimi sijawa maarufu, Wasukuma walisemwa sana. Hata kipindi nilipokuwa na posti content, unakuta pale umetukana, wewe Msukuma mshamba, nenda ukalime. Sio nilipata wewe huna lolote hivyo, yani kwa sababu watu hawakuamini kupitia hawakuamini kama Msukuma anaweza kufanya kitu kikubwa. Ya, mimi ndio nimewaaminisha kifano Wasukuma kwenye kifano kimtandao. Mimi ndio nimewaaminisha kwamba Wasukuma tunaweza kufanya jambo letu na likaenda kupitia kabila letu. Ya, sasa hivi naona vijana wengi wanafanya hivyo. Kile kipindi mimi nakuja, Wasukuma kwanza walikuwa hawajiamini, walikuwa wanaogopa kutukanwa.
Okay.
Na Wasukuma walikuwa wanajiogopa, yani mtu ukiwaambia kwamba mimi ni Msukuma, watu wana kumbe Msukuma, yani wanakudharau. Baada ya kuja mimi nimekuja kuwaaminisha sisi Wasukuma ni watu wa aina gani. Ya, mimi nimekuja kuwaaminisha Wasukuma na kuwaaminisha pia watu wa Kisukuma. Sasa hivi challenge za Kisukuma zinapigwa TikTok. Mimi ndo mtu wa kwanza kupost challenge za Kisukuma, lakini sasa hivi ni kama tu nyimbo za kina Mondi. Ni kama tu nyimbo za kina Mondi zinapigwa kwenye TikTok na zina trend. Au ni vile tu watu wanajifanya kama hawazioni, ila ukweli zina trend.